Napenda kuwapongeza waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu wote kwa kumaliza robo ya nne ya mwaka wa fedha mwaka 2021 2022 tukiwa salama. Waheshimiwa madiwani, hiki ni kikao chetu cha kawaida cha robo ya nne katika mfululizo wa ratiba ya kalenda ya vikao vya halmashauri kwa mwaka 2021 2022. Katika mwaka wa fedha wa 2021 2022 halmashauri ilipanga kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 2 637 milioni 616,840 bila senti, ambapo mapato huru ni shilingi bilioni 2 410 milioni 643,138 sawa na asilimia 97.87, na mapato fungwa ni shilingi 162 milioni 508,023 na senti 90, ambayo ni sawa na asilimia 93.11 ya makusanyo yote ya lengo la mwaka mzima. Hivyo nitoe pongezi kwa mkurugenzi mtendaji halmashauri, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na wataalamu kwa jitihada kubwa zilizofanyika katika ukusanyaji wa mapato. Pia naomba kusisitiza makusanyo yote ya halmashauri yaendelee kukusanywa kwa kutumia mashine za kielektroniki na kwa uaminifu bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Waheshimiwa madiwani, asilimia kubwa ya watumishi wetu wameendelea kuwahi kudumu kazini na kutekeleza majukumu ya kila siku ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi kwa nidhamu na maadili. Nikupongeze mkurugenzi mtendaji kwa kuendelea kuwasimamia watumishi wote kwa usawa na ukaribu na kupelekea wananchi wetu kuendelea kupata huduma bora na kwa wakati. Niwatake baadhi ya watumishi wachache ambao bado hawataki kuwajibika na wanaofanya kazi kwa mazoea kubadilika na kuchapa kazi ili halmashauri yetu izidi kusonga mbele. Waheshimiwa madiwani, halmashauri kupitia serikali kuu imeendelea kutoa elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali hadi darasa la saba kwa upande wa shule za msingi za serikali. Katika kipindi hiki halmashauri imepokea jumla ya shilingi 154 milioni na 7,269 na senti 58, ikiwa shilingi 68 milioni na 69,267 bila senti ni fedha za ruzuku ya uendeshaji wa shule kwa shule zote za msingi, na shilingi bilioni 12 138,000 na 58 ni fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi shule ya msingi elimu maalum Sikonge, na shilingi 73 milioni 800,000 ni fedha za posho ya madaraka kwa maafisa elimu kata na walimu wakuu wa shule za msingi. Vile vile halmashauri imeendelea kutoa elimu ya sekondari bila malipo kwa shule zote 19 za sekondari za serikali. Katika kipindi hiki tumepokea kiasi cha shilingi 45 milioni 852,612 na senti 26, ambapo shilingi 19 milioni 894,570 na senti 59 ni fedha za fidia ya ada na shilingi milioni 9 861,324 na senti 7 ni fedha za ruzuku ya uendeshaji. Shilingi milioni 9 na 750,000 ni fedha za posho ya madaraka kwa wakuu wa shule na shilingi milioni 6 246,717 na senti 60 ni fedha ya chakula kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Kamagi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.